Assalamu alaikum mashabiki wote wa mziki wa Singeli. Leo bwana, nipo pande fulani hivi za Kigogo. Kulia kwangu nipo na meneja Pablo Minja meneja mwenye pesa zake town. Alafu kushoto bwana, nipo na msanii ambaye anayekuja kwa kasi, ambaye anafanya vizuri, ambaye tunamfahamu kama Jupri OG. Hapa nitaanza kwanza na meneja. Meneja, mambo vipi?
Bwana safi safi.
Naona mishe zinasonga.
Kama kawaida mishe zinasonga kama kawaida.
Naona kijana bauza sana online, kazi zinaenda.
Ni kweli, ni kweli. Naye pia support yenu ndio ndio kubwa zaidi imefanya mpaka dogo anabaruza sana yani. Minambaxela Media ndio support sehemu kubwa, ndio maana dogo naye pia anajulikana na pia anabaruza.
Ya, kama mlivyomsikia meneja Pablo Minja, ila kushoto kwangu nipo na msanii ambaye anaitwa Jupri OG. Ya, ni Kigogo Finest, Pugu Finest tumekutana naye. Ila leo kuna mambo mengi sana ambayo tutafahamu, ambayo watu wengi mnahitaji kufahamu. Kulikuwa kuna swala la watu ambao waishaye kuwepo nao Pablo Minja, kuna kina Kapaya, kuna kina nani, tutafahamu vile vile ilikuwaje mpaka tunaona Fisherman hawapo, na vile vile tutaweza kujua Jupri changamoto gani katika industry ya muziki ambayo inamsumbua. Mambo vipi msanii?
Fresh kama kawaida.
Ya, kama kawa.
Ya, niambie mzee baba.
Da, fresh. Nilikuwa nahitaji kujua kwanza background yako, muziki umeanza mwaka gani?
Da, muziki bwana kitambo toka tupo kiskuli skuli shule. Kipindi hiko tunaimba kwenye majukwaa ya shule kama wanafunzi.
Ah, sawa. Miongoni mwa ngoma gani ambazo wewe kufanya ukasema da, hii naamini siku moja itakuja kuwa hit, au nafanya ngoma hii ni bonge la hit?
Changamoto.
Ah, changamoto.
Eh.
Changamoto hiyo ulipita pita vipi kwenye changamoto?
Da, nielezea kitu changamoto ambazo zinamkumba mtu. Kwanza ni nyimbo ambayo nimeelezea vitu viwili tofauti, mapenzi na hustling za mtu. Kwa hiyo ndio maana na respect sana. Kwa hiyo kama watarudia tena wataipa sikio, inapatikana kwenye digital platform zote.
Ah, hivi changamoto gani ambayo ushaikutana nayo ukasema da, mi bwana, mimi muziki mimi naacha?
Da, kwanza kufanya kitu ambacho unafanya kitu afu hakipo ndani ya uwezo wako, lakini mtu anaforce kiwe katika uwezo wako. Kwa hiyo inakuwa inakupeni unasema sasa, kwani kuna ulazima gani wa kufanya? Bora niache. Ila naona kumbe kila kitu kinawezekana.
Ya, hapa kingine ni na swala la meneja ambao nilikuwa natamani kujua. Ukiachana na Jupri OG kuna wasanii wote ambao ushaikuwa meneja?
Ya, na wengi ni mameneji. Kuna Dula Sengo, ni management mimi hapa, piga mziki mpaka ametokea hapa mimi Dula Sengo. Nilikuwa na Kapaya, nilikuwa nao hapa. Unaona bwana, nilikuwa na watu wengi wengi, ma DJ nilikuwa nao wengi sana. Lakini yote kwa yote, mwisho wa siku huwa wameamua kukaa pembeni, wametengeneza kundi lao. Lakini siwezi kuwazungumzia vibaya, ndio moja ya muziki. Kama muziki sisi tumetengeneza kundi letu Fisherman Gang, wakajitoa wakatengeneza ubabe. Lakini yote kwa yote tupo Kigogo, wapo kwa Mustafa, sio kwa fresh, lakini yote kwa ni upendo. Tunawaombea pia wenzetu, tunapambana wasogee, wafike level. Umeona bwana, inawezekana wao pia wakatusupport sisi au tukawasupport wao, lakini tusiwe tuna masuala ya majungu majungu kwenye muziki, na kwa sio vizuri. Sio sisi tu, hata wasanii ambao wameshaenda pia nao na kwa sio vizuri.
Ya, sahihi meneja. Ah, nikirudi kwa Jupri OG, ni msanii gani ambaye unatamani siku moja uje kufanya naye kazi?
Msanii yoyote wa Singeli.
Ya, hauna dream na msanii yote mwingine ukimuuliza sasa kwamba bwana mimi nikipiga kazi na Manifongo, nikipiga kazi na Lee labda G we, ya, mimi naamini bwana ngoma itakuwa hivi.
Bwana, mimi msanii ambaye namkubali pia ni familia yangu. Bwana Muntadi. Yeye mwenyewe anaelewa. Anaelewa na mwenyewe anajua Jupri ni nani. Kwa hiyo I wish one day tutafanya kitu.
Kwa hiyo tutegemee kitu kutoka kwa Miss Otozi bwana Muntadi pamoja na Jupri OG.
Yeah. Inawezekana.
Alafu nimeona katika bio yako pale kuna jina lipo ni Fisherman. Sasa nilikuwa natamani kujua kwa nini Fisherman?
Fisherman kwa sababu neno Fisherman linamaanisha kwamba ni mvuvi. Kwa hiyo ni maana mvuvi ni mtu ambaye ana create kitu, yani anatoa kitu kutoka sehemu fulani kuja kukifanya kinakuwa thamani. Mfano anavovua samaki vile, anakuja sehemu uraiani anavouza. Kwa hiyo unamaanisha kitu kama hicho. Kwa hiyo kama nimesema mvuvi ni mtu ambaye atakuja ku create kitu kutoka Singeli, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama pia atanipa sikio.
Sawa. Najua hakuna kazi yote ambayo inakosa changamoto. Meneja anaweza kanijibu, msanii pia anaweza kanijibu. Yoyote ambaye atakayokuwa tayari kunijibu. Kuna taarifa au kuna tabia ambayo wasanii wengi wadogo wanalalamika kwamba unaweza kumtafuta msanii mkubwa au producer mkubwa kwamba bwana tufanye kazi, kwamba bwana nipe kiasi kadhaa. Unampatia pesa afu dakika mwisho nafika siku ya kazi kuna miausho fulani inatokea. Mshakutana na hilo swali? Hilo swala.
Na hiyo haijawahi kutokea, najibu mimi kwa sababu ndo meneja. Wanaongea sana maproducer wengi sana. Ila maproducer wengi wanapenda sana kutukazia ambao sisi wasanii wadogo. Kwa mfano sisi tunataka tusaidiane kutoka moja kwenda sehemu nyingine. Msanii unakuta msanii mkubwa anafanya naye kazi hata bure. Anamsaidia kwa sababu msanii mkubwa ameenda level naye asogee. Lakini ukimtafuta msanii kama mfano kama mimi na msanii namlipa hela labda producer, bana producer mimi nakulipa hela yangu kiasi fulani ambayo ninacho ili tufanye kazi, anakwambia hapo manager hamna bwana, toa 300,000, toa 400,000. Sasa kwa mfano mtoto anakwenda shule, unamwambia mtoto anunue labda sketi mwenyewe, anunue labda t-shirt mwenyewe, umeona bwana, au madaftari anunue mwenyewe, begi, anaweza kweli kununua? Haiwezekani. Inatakiwa lazima mzazi umsaidie, au kama sio mzazi, mtu yote ambao karibu afanye aweze kumsaidia kumsogeza. Kwa hiyo sisi tunachokiomba bwana, ma producer wote naomba tusaidie. Tuko na ndugu yetu mmoja Madobe ametusaidia sana kwa kutosha. Tuko naye mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Japo ipo kwa chini wana man, lakini sio kesi. Tukimhitaji tutakuwa naye pamoja, ni ndugu yetu, tunawasiliana, tunapiga simu. Ila kuna baadhi maproducer wanapenda kutuvimbia. Lakini yote kwa yote nao walikuwa kama sisi mpaka walipofikia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa one day na sisi tutafika malengo wamefikia wao. Ndio tunachokiomba kwamba na wao pia na sisi waweze kutusupport. Ni kweli bado ni wadogo, lakini level tutafikia na sisi pesa kuwalipa fine tunayo kuwalipa. Kwa hiyo wasichukulie kwamba sisi hatuna uwezo wa kuwalipa, tunao, japo ni kidogo, lakini mtu akishakupa pokea, sio mpaka kikubwa.
Nadhani nimeweza kumsikiliza meneja Pablo Minja kwa upande wake na amejibu kulingana na vile ambavyo anaona inafaa, na nadhani maproducer wakubwa mtazani mmeweza kumuelewa vizuri. Ila nikirudi kwa upande wa Jupri OG, ni kwa natamani kujua mpaka sasa umeshafanya project ngapi?
Mpaka sasa project zipo nyingi sana ambazo nishazifanya. Ila na kuna nyingine ambazo tayari zipo kwenye digital platform zote. Ila kwa project zipo nyingi nyingi.
Zinafika hata ngoma 20?
Zinavuka.
Kwa hiyo ina maana ngoma zako watu wakizihitaji zinapatikana kwenye digital platform zote.
Zinapatikana kwenye digital platform zote kwa jina la Jupri OG.
Kuna ngoma yako fulani hivi nilishai kuisikiaga inaitwa Baba.
Yeah.
Hivi ile ngoma ya Baba uliimba ukiwa katika hisia gani au ulitamani kuwasilisha nini katika society?
Nitamani kuwasilisha kitu kwa sababu kila mtu anapokuja na ngoma anakuja kumwimbia mama. Umeona? Sasa na mimi pia nimeona kwamba kuna umuhimu pia baba akiondoka kunakuwa na mapungufu katika familia. Ndio maana nikaamua kucreate kitu kama hicho cha kumwimbia baba. Maana ukitaka kusikiliza asilimia kubwa wasanii wengi wanaimba kuhusu mama. Ndio maana nikapata idea ya baba, nikasema twende nayo.
Sawa. Kuna mfumo ambao upo katika mziki wetu wa Singeli, unakuta sample mimi ninazo, unamkuta Pablo Minja anazo. Sasa ishae kutokea mmeenda labda kwenye show sehemu fulani hivi, kuna DJ akapanda akapiga sample ambazo kama nyinyi mnazo kabla nyinyi kupanda.
Hiyo ni changamoto kwa sababu ma DJ wanawasiliana, ila unapokwenda vitani usitegemee silaha moja. Kwa hiyo pia naamini pia kuna sample ambazo zipo official za Jupri ambazo hata ma DJ wengine sidhani kama watakuwa nazo. Ila interfere kuingiliana kwa sample ni jambo la kawaida.
Sawa sawa, maana tulipiga story na Papeka na mbele Singeli na mwenyewe. Kuna ukweli meneja kwamba Singeli haina mwenyewe, kwamba mimi naweza nikamiliki hata sample za kwako wewe?
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu Singeli tunasema ni mziki asili wa Tanzania. Kwa mziki wa asili wa Tanzania ambao tunafanana. Mimi naweza nikaimba hivi kwa kutumia beat hiyo hiyo au sample hiyo hiyo, lakini nikaimba tofauti na ikapokelewa tofauti. Na mwingine akaja akaimba kwa beat hiyo hiyo na akapokea, akaja kwa nyimbo tofauti akapokelewa tofauti. Ndio maana tukasema neno Singeli ni muziki asilia wa Tanzania. Tunatumia vifaa vimoja, tunatumia mipigo mimoja, tofauti ya kwenye utoaji tu wa tuni na zile melody ambazo tunazozitoa, melody zinatofautiana kwenye hizo nafikiri.
Sawa sawa. Sasa kuna jambo moja nilikuwa natamani kujua. Kuna msanii ambaye mlimuongelea before hapo anaitwa Kapaya. Ni dogo ambaye ni jirani yenu kwa sababu umbali wa kutoka hapa na kuelekea mpaka walipo Ubabe HQ sio mbali.
Hivi mpaka leo hii bado mna mawasiliano na yule na mpaka bado mawasiliano yapo?
Da, kifupi mimi Kapaya sina ugomvi naye, ni kijana wangu, ni mwanangu. Sina ugomvi naye, labda kama ni yeye labda wanaochukulia ugomvi huo labda ni, lakini naamini nikiposti kitu status wana like, wana comment, tunapigiana simu, hata DJ wake napiga naye simu, naongea naye simu Kabata. Mimi nafikiri sijui kama kuna changamoto nyingine kati ya msanii na msanii, lakini mimi nafikiri kwa mimi binafsi siwezi kuzungumzia uongo kwa hilo. Labda kama kuna issue nyingine labda kati ya msanii na msanii wanapokutana huko otherwise mitaani huko, siwezi kujua nini wanaongelea. Lakini kama mimi nasema hajanikosea chochote na iko sawa. Na hata kija kesho na bado kijana wangu nitamwambia karibu, tutakaa na kitaka jambo tusaidiane, tutasaidiana.
Kwa hiyo meneja unamaanisha kwamba wewe na Ubabe au nyinyi na Ubabe hamna chochote.
Sisi na Ubabe kuna baadhi ya watu inawezekana kwa wana chuki na sisi, lakini Fisherman na Ubabe baba mmoja mama mmoja, Ubabe baba umama, baba na nani, Fisherman baba, Ubabe anakuwa ni mtoto, kwa sababu Ubabe imetoka kwa Fisherman, kwa sababu watu walikuwa ni madensa wetu, walikuwa ni ma DJ wetu, walikuwa ni washauri wetu. Kwa kama maisha kundi lao pia ni vizuri. Umeona, ili tunachokiomba kwamba sisi wao waende na sisi tuende, ili tusigombane, tuwe na bifu za muziki kwamba mimi nimetoa ngoma mpya, akatoa ngoma mpya, changamoto. Sio bifu za kutupenda maneno ya ajabu ajabu kama vile labda watu wa kike bwana wewe hivi, inakuwa hiyo ndo mbaya. Ila kwenye masuala ya mimi nimetoa ngoma na umetoa ngoma, hayo ni majibizano ya kawaida, na sio sisi tu. Hata ukiangalia Dakota, ukimwangalia na Mzee Box, wana bifu, lakini bifu la muziki, hawana bifu la kupigana ngumi. Umeona, kwa hiyo inabidi tufanye kitu kama hicho ili tuweze kusogea, kwa sababu bila changamoto na bila ushindani huwezi kufika malengo.
Sahihi. Kwa hiyo ina maana Jupri tutegemee collab kati yako wewe na Kapaya au na msanii wote kutoka Ubabe.
Kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa kama itakuwepo basi tutafanya.
Okay. Na ukiachana na DJ Sadi, ni DJ gani mwingine ambapo hayupo Sadi anaweza akaja akaliplace nafasi majambo yakaendelea?
DJ Blazer.
DJ Bryza. Huyo ushapiga piga naye sana.
Yeah, nishapiga naye, nishatoka, nishafanya naye show za chaka tu chaka.
Sawa. Umesema una ngoma nyingi ambazo umefanya tayari. Katika hizo ngoma kuna ngoma zote ambazo ushafanya na wasanii wakubwa wote katika muziki wa Singeli?
Yeah, zipo kama tatu. Ya kwanza inaitwa Mimi Huyo, nilifanya na Dakota Mtu Hatari. Ya pili nilifanya na Ngajupa, nyimbo inaitwa Ex wa Zamani. Ya tatu nilifanya na Mfalme Ninja, inaitwa Tunapendana Kinafiki.
Yeah. Hivi meneja, nilikuwa natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Tutegemee msanii mwingine kuongezeka Fisherman?
Da msanii mwingine kuonekana kuongezeka Fisherman inawezekana, lakini awe na uwezo. Hatuwezi kuchukua msanii tu kuleana. Tunachukua msanii mwenye uwezo kama Jupri akapeana changamoto, tutakuwa tunaomba Fisherman, kwa sababu lengo langu ni kuwa na wasanii kama watatu. Sasa tunahitaji msanii ambaye mwenye uwezo kama Jupri, ili tujue tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hivyo namshukuru jamaa wangu wa karibu sana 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 Badloso, nawasiliana naye mara kwa mara, tunapeana ushauri, na hata juzi Jumapili kwa tukutane, sema kwa sababu bahati mbaya bahati nzuri kwa nimesafiri, kwa hiyo nimerudi, nitamtafuta, ameniambia tukae tuongee kati ya mimi na yeye. Amesema tukae tuongee tujue jinsi gani ya kusaidiana katika masuala ya muziki, kwa sababu muziki anasema muziki ni support manager Pablo. Sasa wewe kweli umeniomba mimi tukae tushauriane, na kuita tukikaa pamoja tunaweza kutengeneza kitu kati ya Fisherman Gang na kundi lake na nile, tunaweza kutengeneza kitu.
Kwa hiyo ikitokea mtu mwingine akatamani labda kutia manpower katika Fisherman akaongezeka bawe kama meneja mwingine, inawezekana.
Tunamkaribisha karibu, ila sasa tunahitaji sisi meneja ambao wamenyoka, tutaki meneja ambao wale wa maneno maneno. Unajua sisi tunaishi familia. Sisi tunaishi familia, na ndio maana hata ukija pale kwa meneja Pablo huwezi kukuta msanii kaja pale eti kwamba ukuta kagombana mwenzie kuna shida yote. Hapana, tunaishi kama ni familia. Kilichokuwepo tunasaidiana, kuna shida yoyote tunaelekezana, kikwepo kitu tunapeana, bwana 1 2 3, maelekezo hapa na pale. Tunataka tuishi kifamilia. Kama anaweza kujiongeza kuja kama mwanafamilia tunamkaribisha, ila tu asije pale kwa ajili ya kuja kutimua kundi, hatuhitaji hicho kitu. Kama anakuja kama mwanafamilia, karibu sana, njoo usitie nguvu. Sisi tunasaidiana, muziki tunasaidiana, karibu. Sio mbona kama wewe umekuja kina Minambaxela, tuko pamoja mpaka leo tunasapotiana kwenye jambo la kuelekezana, elekezana. Ni vitu kama hivyo. Tunahitaji vitu familia iwe familia kubwa kama hivyo, ndio familia ya muziki. Hatuwezi kusema kwamba mimi peke yangu naweza nikaenda kufika malengo fulani, sio kwa lazima nipate na Na watu wa kunishika mkono kunisogeza kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima tuweze. Kwa hiyo kama kuna mtu anakaribishwa, karibu.
Ya, hapo nje wewe baki tunaingia nikuta kuna geng hapo limepoa. Wale ni kina nani msanii? Mabodyguard?
Wale ni Fisherman Gang wenyewe.
Na kwa pale kuna kina nani na kina nani pale wao? Yaani sekta ipi na sekta ipi?
Pale kuna madansa, kuna DJ ambao wanachipukia Fisherman Gang, pia kuna supporter mwingine kama watu wa ushauri, yani gang kiufupi, yani Fisherman Gang gang.
Sasa mi nataka nikupe nafasi kwanza, naanza na msanii. Nikupe nafasi ya kuweza kuwaomba Watanzania kitu gani wakupatie na ili mradi kiweze kukupa support kubwa kupushe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, afu nitarudi kwa meneja hapa naye vile vile atuambie. Afu baada ya hapo nikaona na washikaji wa nje, huenda nao wana mambo yao mengi sana na imani natamani kujua.
Ya, cha kwanza nachoomba Tanzania, support yenu ni muhimu. Kuna kazi nimezitoa zipo kwa jina la Jupri OG, ndeni mkazipe sikio kali. Naamini hazijapata sikio tu kwa watu, naamini pia mkizipa sikio zitafika sehemu, maana zina ujumbe na zina uhalisia kulingana na maisha halisia ambayo tunaoishi. So ukitaka kuzipata utaingia kwenye digital platform, kwenye mtandao wote wa kijamii. Mfano kama ukitaka kujisnap TikTok, ukienda YouTube, ukienda Boomplay, nyimbo zangu zote zipo. Pia ukitaka kudownload pia kwa kutumia Minambaxela Media, nyimbo pia zipo pale. Kwa hiyo nachoomba Tanzania support yenu, kusupport muziki wangu, download, kucomment, kushare. Unajua pia mkicomment, kila anaye comment pia huwa anajibu, kwa sababu napokea comment mbalimbali na mashauri kutoka kwa mashabiki wangu, wanapenda nini, nifanye nini ili iwe kiwe sahihi masikioni mwao. Kwa hiyo support yenu ni muhimu sana. Naomba mpite kwenye akaunti zangu zote mnisubscribe kwa jina la Jupri OG. Ukifanya hivyo nitawashukuru sana, pia nikafikia yale malengo ambayo nahitaji.
Sawa sawa jamani, mmemsikia Jupri OG, ila kabla sijasahau ni muulize meneja Pablo hapa. Unajua Kigogo kuna wasanii wengi na vile vile kuna mameneja wengi. Sasa nilikuwa natamani kujua kwamba ushakutana na meneja wenzako mkaamua labda kutengeneza umoja, maana Vingunguti kule mameneja ya Vingunguti au ma DJ wameweza kutengeneza umoja wa ma DJ kule. Je, Kigogo labda mshai kuamuaga kitu kama hicho kwamba kitokee mtengeneze umoja ili mradi wasanii muweze kupeana support, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hilo limekaa kaa vipi?
Yaani mimi toka nimeingia kwenye mziki na nipo Kigogo kwa tasnia ya mziki nimeingia, sijakutana na meneja. Nakutana tu na wasanii na wananao wasanii, lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo, unajua kuanzia hii tuseme wasanii kuanzia Pugu mpaka Chanika, wasanii wengi hatuna umoja na mameneja wengi hawana umoja. Unajua kwa sababu gani? Kuna kitu nimegundua kwamba kuna ule binafsi na ndio maana hatuwezi kufika malengo. Mimi naomba kama kuna meneja yoyote ambaye anaweza kujitokeza, ajitokeze, bwana, mimi meneja na msanii wangu huyu, tutapeana ushauri. Sababu toka nimefika sija kuona meneja aina yote. Nakutana tuna wasanii, bwana, mimi msanii wanakuja nyumbani panafanya mazoezi na nini. Ndio hivyo naambia njoni mfanye mazoezi na nyinyi mwe vizuri, lakini sijawahi kukutana na meneja kabisa kusema bwana huyu ni meneja mwenzangu labda wa muziki na nini, sijakutana nao. Niko na wasanii wengine wako kama hapa, wengine ni washauri wangu pia, kina Yusufu Majunju wananishauri, lakini sasa sijawahi kukutana na meneja kabisa kwamba huyu ni meneja. Tumekaa tumezungumzia, sikutana. Hiyo ni changamoto moja hapo.
Na vile vile nakupa nafasi meneja, sikukuu, maana kuna sikukuu hapo, kuna jambo lolote lipo au unaongea na Watanzania kwamba kama kuna jinsi gani, kama kuna show, kuna nini?
Jambo yako majambo mawili. Kuna jambo moja liko Chanika hapo J Point, itakuwa Idi Mosi. Jambo la pili itakuwa Bungu. Kwa sababu jambo itakuwa Idi Pili Bungu. Tunawakaribisha sana kwa Jupri OG na tutaweka official namba zetu. Mtu ukimhitaji msanii OG, ukimhitaji Jupri OG, ukiona yuko vizuri, unapiga namba za meneja, unampata msanii. Tunakaa tunakubaliana bei, msanii anakuja kufanya kazi. Kwa sababu msanii anachotaka ni kazi. Kwa hiyo kama hapati kazi hawezi kufanya kazi. Na pia kwenye kazi zetu sio kwamba utampata Jupri peke yake. Utapata watu wa densa, utapata madirector na kina Minambaxela pia nao watakuwepo. Hatuwezi kwenda kufanya jambo tukaiacha geng nzima ya Fisherman, sio kweli. Itakuwa sio vizuri, itakuwa sio jambo zuri. Tunakuwa na watu ili kuonyesha ushirikiano katika jambo letu tusiweze kufeli. Ndio maana ya kuwa na madirector, umeona bado tuko na masupplier. Lengo ndio maana tuna masupplier tunao, na kila kitu. Tunawaomba ukija uweze kujutia kwenye show, ukija J Point uweze kujutia, na ukija Bungu kule show ya Bungu Idi Pili huwezi kujutia. Tuna madirector tumekamilika, tuna madensa na kila kitu. Tunakukaribisheni wateja, karibuni sana.
Sawa sawa. Na vile vile nilikuwa natamani meneja ungetoa maelezo ikitokea mtu amhitaji Jupri OG, anahitaji crew nzima ya Fisherman, maana Fisherman ni kampuni, kuna madansa, kuna kama hivyo, kuna msanii na huenda kwa wakaja wasanii baada ya hapa, maana naamini jambo limefika kwa kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani ungetoa mawasiliano ili mradi watu wajue na kupata vipi na michongo mingine iweze kutiki.
Ni kweli ukiingia kwenye mtandao, ukiingia kwenye masuala ya programu ya mtandao, ukienda TikTok ukiandika tu Meneja Pablo Minja utanipata kwenye akaunti yangu na namba utazikuta. Ukija Instagram utanipata, namba utazikuta. Mimi mitandao mingine sina, mitandao hiyo ndio maana nataka nifungue na YouTube. Ila namba zangu za simu ukitaka kunipata unanipata kwa 0716 03 04 05. Unapiga, tunaongea, tunakubaliana. Tupo kwa ajili ya Watanzania na tupo kwa ajili ya wateja. Hatuwezi kushindwana, tutafanya kazi. Yeah.
Nadhani nimemsikia meneja Pablo Minja, Pablo Madola. Ila hapa wakati tunaendelea na interview bwana, kuna mgeni aliingia. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Sogea hivi kwa kipaza.
Bwana poa, namna gani bwana?
Kama kawa, naomba ujitambulishe.
Bwana mimi naitwa Njunju Boy, ni mdau wa music.
Na wewe ni mdau, shabiki.
Shabiki kwa ufupi yani.
Bwana, ukitokea siku moja umepata nafasi ya kuweza kutana na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, utamshauri nini ili mradi aweze kufanya mziki wetu wa Singeli uweze kwenye level ya kimataifa?
Cha kumshauri mimi ni kwamba aweze kuipa kipaumbele Singeli, kwa sababu Singeli ni mziki kama mziki wengine. Wakati unaanza mwanzo na ulipo sasa ni tofauti, umepiga hatua. Kwa hiyo awekeze nguvu ili uweze kufika mbali.
Sawa sawa. Bwana Jupri, kama una lolote hivi, tutegemee kwanza EP kutoka kwako?
Yeah.
Tutegemee na albamu?
Yeah.
Mwaka huu hauishi.
Mwaka huu hauishi, tukatoa EP na utaikuta kwa Minambaxela Media.
Bwana, kama mlivyomsikia Jupri, alafu Jupri unajua tuambia na walini, na walini msanii. Au mpaka wewe. Bwana, tulikuwepo leo live upande za Kigogo. Tulikuwa live na Minambaxela Media TV pamoja na Singeli Connect. Nyuma ya kamera alikuwepo mkali KVG, mkali wewe. Ila kabla ya kusahau director yangu, hata tukapiga story na washikaji wa nje wale pale, tukajue Fisherman crew nzima ipo vipi. Ila leo tumekuwa very surprised na meneja Pablo Minja pamoja na Jupri OG, na vile vile tunaenda kupiga story na crew nzima ya Fisherman Gang hapo tukawajue. Let's